Bwana Yesu asifiwe sana. Na naitwa BSP GRA-US, Bishop GRA-US Hussein, na najua wengi wenu mnanifahamu, lakini leo nilitaka tuweze kuongelea kitu kingine tofauti kidogo. Leo nataka kuongea kwa sababu gani makanisa mengi haiendelei. Ndio una huduma nzuri, ndio una kipawa kizuri, una karama, Mungu anakutumia kwa viwango vingine, lakini unajikuta kwamba mambo fulani kwenye kanisa lako hayaendi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviangalia unaviona haviko sawa. Unajaribu kupambana sana, unajaribu kujitahidi sana huduma iweze kwenda, huduma iende. Wacha nikwambie leo ni kwa sababu gani huduma yako haiendi. Sio kwa sababu unashindwa kuhubiri, hapana. Huduma yako haiendi sio kwa sababu unashindwa kuomba, hapana. Sio kwa sababu unashindwa labda kutumia njia fulani kuweza kuwashawishi watu ili waje kwenye huduma yako, hapana. Tatizo linalokuua au linalofanya ushindwe kufanikiwa ni wewe kushindwa kukea vizuri nyumba yako. Biblia inasema asiyejua kutunza wa kwake ni mbaya kuliko mpagani. Hautoweza kuwa na kanisa kubwa na huku bado mke wako unamtesa. Hautoweza kufanikisha huduma kwenda mbali na huku bado nyumba yako na hiyo bado hujaipanga vizuri. Kama ukitaka huduma yako iwe vizuri, uwe na watu wengi, watu ambao wanajielewa, jaribu kuleta furaha kwenye ndoa yako. Leta furaha kwenye huduma yako, kwenye nyumba yako. Wape wanao furaha. Jua muda wa kazi na muda wa mke. Jua muda wa kazi na muda wa watoto. Jipe muda wa kutoka na watoto wako. Jipe muda wa kufurahi, kucheka na mke wako na kumpa furaha, faraja ya moyo. Hii ni dawa ambayo itakupelekea kufikia malengo katika huduma wako. Watu wengi wanaomba sana, watu wengi wanafundisha sana, watu wengi wanahubiri sana, watu wengi wanatumiwa na miujiza sana, lakini ukiangalia makanisa yao ni madogo. Kwa sababu gani ni madogo? Kwa sababu hawajajua kutunza manyumba yao. Utamkuta anafundisha, lakini akirudi nyumbani mke wake hana amani, na utakuta watumishi wengi ana michepuko kibao. Sasa ujiulize, saa ngapi kanisa litaendelea? Ujue kwamba mke wako ni mtu wa kwanza ambaye Mungu anaweza kumtumia ili kukuinua. Na ujue kwamba mke wako ni mtu wa kwanza ambao shetani anaweza kumtumia ili kukushusha. Jaribu kutengeneza mazingira ya nyumba yako. Jaribu kutengeneza mazingira ya ndoa yako. Ipe ndoa yako furaha, ipe nyumba yako furaha, ipe, utajikuta na huduma inaenda. Hapana, wakati uko unafundisha unaogopa kusema vitu vingine kwa sababu unajua jana tulikuwa na vita na mke wangu, na kama nikihubiri hapa leo nitajikuta kwamba badala ya kuhubiri watu na mhubiri mke wangu mbele za watu. Jipe furaha, jipe amani. Yaani jitahidi kwanza kutengeneza mambo ya nyumba yako. Jaribu kwanza kuipa furaha nyumba yako. Jaribu kwanza kumpa mke wako furaha. Jiulize, umempa mke wako zawadi mara ngapi? Hujawahi kumpa hata zawadi. Hujawahi. Jaribu kutengeneza mambo ya nyumba yako. Jaribu kutengeneza mambo ya nyumba yako. Mpe mkeo furaha. Sometimes unamwambia mke wangu I love you. I say you are so beautiful. Kusoma Bible akusumbui, nisemeje? Akuzuii mtu kumpenda mke wake. Akumzuii. Sasa utajikuta mtu Mna mapendo ya ajabu ajabu. Yaani kama ukitaka kuwa na kanisa kubwa, kuwa na kanisa nzuri, kanisa lenye misingi, jionyeshe kwamba una familia iliyo sawa. Onyesha kwamba nyumba yako iko sawa. Onyesha kwamba ndoa yako iko sawa. Waonyeshe waumini wako kwamba unampenda mke wako, ili na wao wawapende wake zao. Hawawezi wakawapenda wake zao na wakati wewe hujawahi kuwaonyesha kwamba unampenda mke wako. Haleluya. Hata kama mlioana kwa kukurupuka, jitahidini basi jamani kuboresha. Jitahidini kuboresha. Jitahidi sana kutengeneza mambo ya nyumba yako. Naitwa BSP GRA-US. Hichi kitu kitakusaidia sana. Barikiwa.
Nipitapo chini ya uvuli wa mauti, sitaogopa, maana Bwana ni upande wangu mimi, sitaogopa. Watesi wangu wajapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana najua Bwana ni upande wangu, maana najua Bwana atanipigania, maana najua